Corporal Stephen Muturi Hinga, mimi ni ofisa wa polisi, nafanya na Anti-Stock Theft Unit Gilgil, lakini ofisa mwenyewe ana uwezo wa kuona. Hii ni mwaka wangu wa 9 kama sina uwezo wa kuona, na ni changamoto ambayo imenipata bado nilikuwa kazini. Hiyo siku yenye macho yangu ilipotea, bado nilikuwa kazini pale Gilgil Motor Vehicle Workshop. Na zile changamoto ambazo nilipitia baada ya kupotea macho zilifanya nihurumie mtu anayeishi na ulemavu, ile kutengwa, kudhulumiwa, kuonekana kama ufikiri. Na hapo nikaona kuna haja ya kusimama na watu wanaoishi na ulemavu. Nikatoa theluthi ya mshahara wangu na nikarudisha kuwa nitakuwa nasaidia watu wanaoishi na ulemavu. Nikaanzisha organization Bahati Walemavu Pamoja, community based organization ambayo imeleta pamoja watu wanaoishi na ulemavu kusaidia kuwainua kimaisha, waweze kujisimamia na kujiajiri. Siku ya leo nilikuwa na event ambayo nilikuwa napeana vifaranga kwa wasichana wadogo ambao wako na watoto walemavu na wasichana wamama wadogo ambao wanalea watoto wenye ulemavu, pia kusherehekea maisha ya wamama wazee ambao wamelea watoto wenye ulemavu mpaka kukomaa. Hii ni vision ambayo nilianza na ningetamani kuendelea mpaka kushika eneo kubwa kando tu na Bahati peke yake, sababu ni mwanzo wa ufugaji wa kuku kwa watu wanaoishi na ulemavu. Nashukuru kwa Karo ambao wamekuja, wameniweza kuniuzia mayai, nimeweza kuangua na bado naendelea na huo mradi. Na pia ningetamani kuambia vijana wanaotumia mihadarati, chanzo cha upovu wangu ni utumizi wa bangi. Hiyo huwa sifichi, sababu daktari aliniambia kwamba bangi ilichangia pakubwa sana kwa kunipea brain tumor. Wewe kijana unayenisikiza, epuka ulevi. Kwa mzazi ambaye kuna mtoto mlemavu, jua ya kwamba ulemavu si kushindwa, pia tuko na uwezo. Mimi askari mwenye sina uwezo wa kuona, bado naweza fanya kazi kando na kazi ya polisi kushika bunduki na kukimbizana na wezi wa mfugo, bado nafanya kazi ya kuingisha jamii na kuwaleta karibu na kikosi. Asante.